Ujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Kumbuka tuko na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini. Wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Wasiliana nao ili uweze kujipatia elimu bora. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo, Majaliwa bei bidhaa za ndani kuwa himilivu, habari katika ukurasa wa pili. Bashi yafanikisha NMB kutenga shilingi bilioni 120 kwa kilimo, habari katika ukurasa wa 4. LATRA yatoa sababu kupinga nauli mpya, habari ni katika ukurasa wa 4. Waliomzingua Aweso waswekwa ndani, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Ndugai avutia bungeni ashangiliwa, habari ni katika ukurasa wa 4. Mume amwagiwa uji wa moto usingizini, habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika dunia kumwona Rais Samia akinadi ladha ya utalii, habari ni katika ukurasa wa 3, huku gazeti hili likiandika mvua za masika pungufu, TMA yatoa ushauri kilimo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti ya Habari Leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, majanga mikopo ya elimu ya juu, ripoti ya CAG ya baini yatima masikini kunyimwa mikopo licha ya kuwa na sifa, wasio na sifa wapewa viwango vya juu. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Job Ndugai alivyotinga mjengoni, habari ni katika ukurasa wa 5. Majaliwa atoa onyo upandaji bei bidhaa, atangaza hatua kukabiliana nao, mawaziri wanena, habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Wasimamizi mirathi ya mzee Mengi wa bano, habari ni katika ukurasa wa 15. Jinsi sekta isiyo rasmi inavyobeba uchumi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ujumbe wa Pasaka KKT wabeba mazito, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kizungumkuti cha kupanda nauli za daladala mabasi, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, Makonda atakiwa kuripoti polisi, ni kwa ajili ya kutoa maelezo kuhusiana na tuhuma alizotoa yakiwemo madai ya kutishiwa maisha. RPC Muliro asema kazi yao ni kuchunguza, habari ni katika ukurasa wa 4. LATRA yagomea nauli pendekezwa ya daladala, habari katika ukurasa wa 4. TMA yatoa utabiri mvua za masika, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape atoa ushauri anwani za makazi, habari katika ukurasa wa 4. Takriban 60 wafa mafuriko, habari katika ukurasa wa 19. Majira limeandika polisi wanasa watuhumiwa dawa za kulevya, habari ni katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, wadau waomba nauli zipandishwe, wataka mikoani zipande asilimia 24 hadi 34. LATRA yatoa neno, habari ni katika ukurasa wa pili. Ndugai yatinga bungeni tangu wajiuzulu aibua shangwe vifijo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika serikali yatoa msimamo uagizaji huria wa mafuta, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nipashe limeandika CAG ya baini tena madudu mikopo ya elimu ya juu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Huku Nipashe katika michezo na burudani ukurasa wa mbele likiandika Mo Dewji aitia mzuka Simba, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu, ninalo gazeti Uhuru Ukweli Daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkakati kupunguza bei za bidhaa waja. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema hatua ya kwanza ni kuhakikisha bei inakuwa himilivu. Hatua ya pili ni kuendelea kushirikiana na sekta binafsi hususan wazalishaji na wasambazaji. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika kumbukizi ya miaka 100, Pinda ataja mambo matatu ya Nyerere. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape ahimiza ushirikiano wa anuani za makazi. Habari ni katika ukurasa wa 10. Rongo zito kuwashukia watumia ving'ora ovyo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Dr. Mwinyi awakumbusha wenye uwezo wa kusaidia wahitaji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Neema yafunguka machinga wasaini mkataba. Habari katika ukurasa wa 3. 628 waanza kuishi kifahari Magomeni Kota. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Linalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo ni serikali yaja na suluhu ya kudumu. Makamba asema inakwenda kutimiza ndoto ya kuwa na hifadhi ya kitaifa ya kimkakati ya mafuta. Kanuni ya kuanzishwa kwake zaandaliwa, mashirika kuboresha miundombinu, kushusha na kuhifadhi wameshapatikana. Asema mazungumzo yanaendelea ndani ya serikali juu ya kuanzisha mfuko wa kuhimili ukali wa bei za mafuta, utasaidia kupunguza makali pale zitakapotokea sababu za kufanya bei ya mafuta kwa juu. Habari ni katika ukurasa wa 4. Akaribisha wanaoweza kusaidia kupata unafuu wa bei. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majaliwa atoa maelekezo kamati ya bei mikoa wilaya. Habari ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, huku Jamvi la Habari likiandika Rais Samia aelekea Marekani kwa ziara ya kikazi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani. Katika magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, Simba Yanga sita tu zinawatosha, viongozi waweka kikao kizito da Shabalala tulieni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Orlando Pirates, mchezo utakaopigwa Jumapili ya April 17 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club yalainisha njia ya ubingwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Stephen Key hawakubali wananchi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbeya Kwanza wamewajibu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchongo wa Ten Hag United. Habari ni katika ukurasa wa 18, huku gazeti hili likiandika kisa VAR, mwamuzi AFCON aionya Simba Sports Club. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Europa Alhamisi ni lile dhidi ya West Ham saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika ni Barcelona dhidi ya Frankfurt leo saa 4 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu ninalo gazeti la Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo ni kisa Orlando, Simba Sports Club ya mficha Morrison Sakho waimarishiwa ulinzi maradufu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yaipa Yanga siku 5. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Winga Orlando amtaja mchawi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakiwawinda Simba, Nabi amwongezea makali Mayele. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele ataja kinachompa kiburi kwa Simba Sports Club. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra, huku Sport Extra ikiandika Ten Hag Man United kimeeleweka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na gazeti Sport Extra limeweka ratiba hapa ni Atalanta versus RB Leipzig leo Alhamisi saa 1:45 usiku. Barcelona versus Frankfurt ni leo Alhamisi saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.